Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele.
Okay, na mtazamaji wa Evoludia Television, tunashukuru sana kwa kuwa mtazamaji wetu bora, na hapa leo tulipokuwa ni TVS ama King Shop Bukavu, na mbili tatu ambazo najua ulikuwa uzifahamu ndo hizi hapa. Jamani, ilikuwa inawezekana sana kwamba King Shop ama TVS ilikuwa na maandalizi makubwa sana ya kupambania pikipiki, na hatua ya kupambania pikipiki ilifikia hatua sehemu ukinunua pikipiki unapewa ticket ya kwenda kupambania tikiti nani pikipiki ya siku ya leo. Na katika hali ya kupambania pikipiki tuna washindi waliokuwa hapa. Na hapa leo tuna baadhi ya mtu mmoja katika wale walioshika pikipiki, tumswali mbili tatu. Mambo vipi ndugu yangu?
Mambo ni sawa kaka.
Kwa jina ukumbusho, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mushamuka Makelele, ndio jina yangu hiyo. Ingine ya kimotari banaita Jembe Kali, ndio inajulikana sana.
Mushamuka Makelele Jembe Kali kwa jina la kiwana bodaboda ile.
Ndio.
Bwana, unaibuka katika sehemu gani katika jimbo la kusini mwa DRC?
Ndio, mimi niko mzaliwa wa Nyangezi Centre, précisément Chibimbi.
Na baada ya kukuja hapa Bukavu ulikuja kupambania pikipiki, uangalie kama utainua ushindi.
Nilikuja hapa kwani tuliweza uza moto, bakanipatia jeton ya tombola, na kwa hiyo ndio nilifika hapa na Mungu anasaidia, mimi natombola moto foka foka 5 vitesse
5 vitesse, unafikiri inaweza kuwa ni ya dola ngapi?
ni $1250.
$1250. Na katika meseji ambayo unaweza kuachia wananchi wote ambao wanakutazama sasa hivi ni meseji gani?
Message mimi na féliciter King Shop sana kwa kuwa ilitutayarishia hii makado za mwaka. Yani unafaa tombola, jina yako ikipita unachagua vyenye banatayarisha pale.
Kwa hiyo hii inafanyikaka kila mwaka. Kwa hiyo kila atakayeanza kununua hii mwaka wa 2025 pia atakuwa anapewa ile ticket.
Ndio kila mwisho wa mwaka wanafanyaka tombola.
Hivi una pikipiki nyingine nyumbani uliyokuwa unaitumia zamani, si ndio?
Ndio niko na ingine na niliacha kunyumba.
Na hivi umepata nyingine nyipya?
Mimi napata ingine nyipya inakuwa mbili sasa.
Kuna kakitu fulani ambacho unakasikia katika moyo wako,
Antuka na moyo wa furaha kwa kuona mimi napata pigipigi ile.
ama ulihonga ndio maana umepewa hii pikipiki?
Sikuonga, balichagula bakaita jina Katombe yangu.
Asante, tunashukuru sana.
Merci sana.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Birindwa Kazuba.
Birindwa Kazuba.
Tio.
Ulifanyikiwa kuchukua pia pikipiki katika washindi wa mwaka wa TVS.
Antuka nilishukuru Mungu anisaidia, nilipata pikipiki yangu bila shaka, bila kunigombanisha, make neema ya Mungu na baraka za wazazi.
Hapo ulinunua pikipiki mwaka gani?
Hapo nua pikipiki ilikuwa mwezi wa 11 kama le kante madati sasa ndio nanikoroga pale ni akosi niangalie kujeto tena.
Ukaweka mpaka tiketi uliyopewa?
Ndio nikaweka jeto yangu, nilifika hapa nikaipana nikatombola, bahati ya Mungu ni vile vile tu.
Nikumbushe, ulilipa pesa ngapi ili upate pikipiki?
Sikulipa chochote kabisa.
Hakuhonga mtu?
Sikuonga mtu. Make na nilimaliza kwanza kuongea na ndugu moya alikuwa mbali, akasema saa zimoja nitombole popi, nikamwambia bwana neema ya Mungu yatosha, hapa ni bahati. Kumaliza kuongea pale nikasikia jina yangu banaita. Na njoo nikachomoka nikapata pikipiki yangu na niko nayo kwa mikono yangu kwa sasa.
Na ni ujumbe gani unaweza kutolea kwa Societe King Shop?
King Shop naomba Mungu aisaidie kama vile anasaidia zingine, tuendelee na hata sababu King Shop yetu kila mwaka tukipata makuta vile vile tunauzaka, tunarudia tunauza, ni vile vile tu.
Na ni hisia gani unayo kwa jisikia yeye moyo?
Maana hapa ni furaha tu, hakuna vingine. Maana sina huzuni wala ingine, maana mawazo ni furaha tu, hakuna vingine.
Baba, mambo vipi?
Ni sawa kabisa. Mimi naitwa kwa jina ya Mirindi Kawomboro. Nashukuru sana kwa gisi mpango ilipita mzuri sana, hakuna upendeleo kwa kuona mambo yenyewe walitayarisha, walitimiza gisi ilikuwa. Hakukuwa hata ubaguzi kwa sababu mwenye alipata balimpatia haki yake kenye alistahili, na mwenye hakupata tu aliona gisi mpango ilikuwa mzuri.
Hivi unakumbuka mwezi gani ulionunua pikipiki King Shop?
Hakuyapita mwezi moya, ni kulisha kupita 3 semaines ndio nilisha posho tatu ndio zilishapita mimi nauza pikipiki.
Na hata zaidi furaha gani badala ya kuona kwamba umeshika hatua ya kushika pikipiki?
Ya nashukuru sana kwa kuona Batu ni ba mingi, lakini haikuwa kwa uwezo wangu, ilikuwa tu bahati yenyewe ilikuwa inanichagua kabisa. Mimi nasema asante sana kwa kuona nilipata ile bahati ya kupata ile pikipiki.
Baadhi wakuta wakaanza kusema kwamba inawezekana ni uchaguzi walipitia njia zingine hii, au unaweza kuwapa ushauri gani?
Mimi nasema benye wanaweza sema kama ilikuwa yenye ilikuwa inaonekana kama ni uchaguzi, wanaweza kuwa wanasema bongo kwa sababu baligabula kila mtu jeton na ile jeton ndio ilikamilisha kama mtu anastahili kupata.
Wakina King Shop, waandalizi wa hii sherehe na mambo mengine zaidi.
Tunasema sasa shi wenye tulipata tunaweza takia wengine benye nyumba bapange tena wakati yenye tunaweza kutanana tena kwa kufanya hii mpango hii mradi ya mzuri, wengine wapate gisi na mimi nilipata.
Asante sana.
Ndio, nashukuru na mimi.